Na hapa ni Benjamin Mkapa ambako klabu ya Simba wanafuzu kwa mara ya pili kwenye hatua makundi ya shirikisho barani Afrika baada ya kumkaanga Al Ahli Tripoli kutoka nchini Libya kwa goli 3-1. Aliye mbele yangu ni mchambuzi wa boli mwite Abu Ramadhani Mr. Court ambaye anapatikana pale ARM TV, anakwenda kutuambia namna alivyouona mchezo kiufundi, lakini pia na mambo mengine yanafanana na hayo. Kwanza tumeona mchezo Abu Ramadhani umekamilika hapa na Fadlu Davids anaipeleka Simba hatua ya makundi shirikisho barani Afrika. Kiujumla, kiufundi Simba walikuwa bora maeneo gani na Walibya walikuwa dhaifu maeneo gani? Karibu sana.
Kwanza tunaweza kuwapongeza Simba kwa sababu sio hatua ndogo na wao ndio wanatengeneza timu. Japo timu zote mbili zinatengeneza timu, lakini wao ndio timu yao ni changa zaidi. Al Ahli Tripoli wameongeza wachezaji karibia 7-8 msimu huu, lakini Simba wameongeza zaidi ya wachezaji 15. Kwa hiyo hapa kwenye mzani Simba ndio unaweza kuwapa kongole zaidi kutokana na situation ilivyo. Lakini tukirudi kwenye swali lako la msingi kwamba na Simba alikuwa bora kwenye eneo gani, nadhani homework ya mwalimu Fadlu ilianzia Libya. Alifanikiwa kucheza mchezo wake vizuri, nadhani sare aliyokuwa anaitaka akafanikiwa. Amekuja hapa, target yake ya kwanza ilikuwa ni kuupozesha mchezo kwanza, huo kwenye tempo ambayo wanaitaka wao, na nadhani walianza hivyo mwanzoni, walikuwa wanacheza pasi fupi fupi, lakini kulikuwa kunaonekana kuna makosa madogo madogo. Simba ilikuja kureact kwa kujua kwamba bana tuko nyuma, ni baada ya kuruhusu goli moja. Nadhani ile plani ya mwalimu ikabadilika, timu ikawa inacheza quick zaidi, kwa maana ikawa imechangamka na ikawa inatimiza, wachezaji wakawa wanatimiza yale majukumu yao. Inapelekea Kibu Denis anasawazisha goli lile moja. Wanakwenda waliendelea kuwa press kwa sababu kitaalamu wanasema timu ambayo inapata goli inakuwa kwenye hatari zaidi ya kuruhusu goli, lakini Simba walirudi mchezoni wakaendelea kuwa press Ahli Tripoli, wakaja wakafanikiwa, wanapata goli la pili kupitia striker wao Ateba. So far Simba wamecheza vizuri, lakini Ahli naweza kusema kilicho wagharimu, walikuja na mindset ya kwamba tunatakiwa mchezo uwe chini zaidi kuliko Simba walivyokuwa wanacheza. Wakafanikiwa kupata goli, na walipofanikiwa kupata goli nadhani wakawa wameamini wameimaliza mechi. Bila kusahau kwamba wenzao Simba walikuwa wanaona sasa ndio mechi imeanza na tunatakiwa tuongeze vitu vingi zaidi ili tupelekee. Wanapata goli la Simba, wanaruhusu goli la kwanza, goli la Kibu Denis ambalo inapigwa free header, kwa maana Chemaloni anairudisha ndani, Kibu Denis anaugusa mpira unaenda kuwa goli. Goli la pili unaona walikuwa wanataka kuupozesha tena mchezo vile vile kwa sababu tayari walikuwa mechi sare 1-1 ilikuwa ina wa favor wao zaidi. Simba wanafanya pressing, anachukua Ateba anafunga. Goli la tatu ni ile sasa zimeshakuwa wenyewe wanaita magharibi ya roho. Imeshakuwa dakika za jioni, tunatakiwa tupambane tuweze kusawazisha. Timu yote inakuwa iko juu, nyuma anabaki mtu mmoja, wanapolwa mpira, inapigwa counter play. Edwin Balua yeye ndo aliyepola na yeye ndo anaenda kufunga. Kwa hiyo naweza kusema mchezo ulikuwa kwenye engo hizo, kwa maana Simba waliweza kufanya homework yao vizuri dhidi ya Ahli. Ahli homework yao ilifeli kwa sababu walikuja wakitaka kuwapozesha Simba.
Fadlu Davids alifanya mabadiliko ya kikosi cha kwanza. Balua ambaye alianza Libya, Balua alikwenda kuanzia bench. Kibu Denis alianzia bench Libya, leo ameanza kwenye kipindi cha kwanza na akafunga goli. Lakini pia Balua alivyoingia akafunga goli. Hawa wachezaji wawili wametengeneza magoli mawili ambao ukiweza kuangalia kama alipishana ile kwenye ile nafasi. Kiufundi mabadiliko ya Kibu Denis kuanza, lakini Balua kuja kipindi cha pili, lakini pia utanigusia na Hamza kwenda nje kipindi cha kwanza kilivyoisha, namna ambavyo hizi sababu mbili za Balua na Kibu Denis ambavyo zimemsaidia Fadlu. Nataka kuniambia wewe kwako ulikuwa unaona nini?
Ndio pale niliposema mwanzoni mwalimu Fadlu Davids alifanya homework yake vizuri ya mchezo wa kwanza kuja kwenye mchezo wa pili, kwa maana aligundua Edwin Balua hakuwa mbaya, lakini hakuwa na mechi nzuri mchezo ulioanza. Alafu hao walikuwa wana intensity ya juu kwa maana ya kasi yao, speed, wana speed kubwa, wana nguvu, wana uwezo, na kwa hiyo akawa anahitaji mtu mwenye energy kama ya kwao ambayo anaweza kuwasaidia. Ndo alikuwa Kibu Denis, na mimi nili expect mchezo huu Kibu Denis kuanza kwa sababu ni mchezo, ukiutazama mchezo wa kwanza Simba alikuwa anamhitaji mtu kama Kibu Denis kwa maana ya Simba mara nyingi walikuwa wanakaa nyuma, lakini mpira unapopigwa mbele hawana mtu ambaye anaweza akakimbizana akashindana nao kwenye nguvu, akashindana nao kwenye mikimbio. Mwalimu Fadlu Davids nadhani alifanya homework yake akajua kabisa kwamba natakiwa kumwanza na Kibu Denis, ameanza.
Lakini ni usajili ambao so far mpaka sasa una impact kubwa sana kwa Simba kwa sababu ameweza kucement namba yake, kuchukua namba mbele ya mchezaji wa kigeni ambaye alikuja kwa mbwembwe kubwa, alikuja kwa sifa nyingi. Wewe unaenda unachukua namba mbele yake, kwa maana Chamou Karaboue ni mchezaji ambaye ametoka alikotoka, alikuwa anacheza, alikuwa ni regular starter na moja mabeki waliofanya vizuri kwenye nchi aliyokuwa anatoka alikuwa ni yeye. Lakini Abdulrazak Hamza kijana wa kizawa kabisa, ametoka SuperSport United, anarudi Tanzania, anarudi Simba Sports, anaenda kucement nafasi yake pale. Nadhani alipata hitilafu kidogo ambayo ilisababisha ashindwe kuendelea, ndio ikatokea vile ilivyotokea. Lakini mimi nadhani Simba watanufaika makubwa sana na Abdulrazak Hamza.
Hili ni la mwisho kwenye huu mchezo, alafu tuende kwenye mchezo wa klabu ya Yanga ambao nao jana waliisukutua na kufyeka kichaka cha CBE. Kuna mtu anaitwa Leona.
Wake kumeenda kuleta goli, kwa maana alikaa nje akaangalia ni nini ambacho kimekosekana kwenye mchezo. Ilikosekana kilichokuwa kimekosekana ndio Edwin Balua alienda kukifanya. Pia Simba kwa dakika zile alikuwa na press zaidi. Nadhani mwalimu Fadlu alimwambia Edwin, unachotakiwa ni kwenda kuongeza nguvu zaidi, unatakiwa kupress zaidi ili kuwanyima mwendo Ahly, na ndio maana Balua akawa anakabia juu zaidi na ndio ikaenda kuleta yale iliyoleta. Lakini goli imetokea for coincidence, lakini niliamini kwa jinsi nilivyomuona alivyokuwa anacheza kwa dakika zile za mwanzoni kabla hajafunga lile goli, alikuwa anakaba sana na sio sifa ya Edwin Balua. Ina maana unaona kabisa mwalimu alimwambia Kibu Dennis amechoka, unatakiwa kuingia wewe ili ukaongeze nguvu ya kukaba kwenye eneo lile la mbele. So far Simba walifanikiwa kwenye hilo.